Ahei, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Ni waja mayatima waidi, chinatenda vino chinafunga.
Chehingwa kinyamara.
Leo kidogo tutaongea kwanza kwa Kiswahili kwa sababu ndugu zetu wengi
Na maana tunaona kule Kakarume part 2 season 2 imetoka. Ila mimi nimeangalia tena season 2 na sielewi. Ndo kwanza nimezidi kupotea kabisa.
Kwanza tuliza munkar.
Mwenye
Mashabiki zetu, kuna mashabiki zetu wa aina nyingi sana. Kuna mashabiki zetu wa Kiswahili, kuna mashabiki zetu wa Kizungu, kuna mashabiki zetu wa aina nyingi. Sisi tushapigiwa simu mpaka Iraki, tunaambiwa jamani, tunataka muongee Kiiraki na sisi tusikie, lakini tukawaambia tutaenda mdogo mdogo. Leo tuko kwenye Kiswahili na Kiswahili hiki hatujaenda mbali, tumeenda kwa Juniper. Hatujafika mbali, hatujaenda mbali, tumeenda kwa cameraman wa Juniper. Ile movie ya Kalume kwanza, Kalume kwanza ni jina na kila jina lina maana yake, sawa, na lina uhalisia wake, sawa. Kalume mmempa lile jina, analifanyia labda haki yake katika lile jina, lakini ile movie inavyoenda haina uhalisia.
Haina uhalisia na haieleweki.
Hatujui episode 1 ni ipi, episode 2 ni ipi. Mtu akija kuanza episode 2, akija kuingia episode 1 anaona kama movie imeanza episode 2. Akija kuanza episode 1, akija episode 2 anaona ile episode sijui, haielewi. Ile episode kwanza, yule msichana alimwambia kwamba Kalume kuna mahali anataka kuenda. Kalume alivyotaka kumsindikiza yule msichana, uhalisia wa pale ni kama Kalume anamjua yule msichana,
Msichana
yaani tu alivyomchangamkia ni kama anamjua.
yani licha hata kujuana, yani mimi sio licha uhalisia, ile movie yenyewe haieleweki.
Cha pili, yule mama anatoka pale anaenda wapi? Yule mama ina maana amekariri njia zote za kijijini au imekuwaje? Au mnataka kutuambia kwamba yule mama upofu wake ni upofu wa kichawi au yeye anaona lakini anaigiza kwamba
Cha kwanza jiulize wewe, tangia movie imeanza, yule mama mpofu wake amepata vipi? Unajua wewe?
Mimi sijui.
Sasa unawezekana mtu anaanza tu kipofu.
Kwa hiyo mtu anaanza darasa la 8 ndo aende class 1.
Eti.
Hiyo kitu haiwezekani.
Esikia.
Sisi tunataka
Inabidi mtuambie yule mama kipofu kapataje pataje? Msitake mtuchanganye bana sisi.
wanataka kusema hivi, ina maana ile story wanataka kuifanya hivi, imeanza mwisho inaenda mwanzo. Ina maana pale
Wewe mimi sielewi bana, hapo ile movie ifutwe. Ifutwe.
wewe unatakiwa nini?
Ifutwe ile movie ifutwe. Mabosi, futeni ile movie. Ile hapa hamna movie.
Unajua kwa hiyo wewe usiwashauri mabosi wafute ile movie. Washauri mabosi watafute historia, yani watafute mahali pesa itoke, waende wakatafute mtu wa kutunga historia, wapewe madirector, apewe kameramani. Kameramani kazi yake hawezi kuishika. Kamera ni quality. Mtu wa kutoa nani yule kushika kamera bado mtu mjua kama ule na kikingio cha jua mmegewa.
Mtu anakaa hivyo.
Eti mtu yuko juani anavinya vinya hivi. Nini? Anafinya finya macho. Tafadhalini mabosi, tunajua kwamba nyinyi mnajituma na mnataka faida mbeleni, lakini faida ni ngumu sana.
Kwa hapo, kwa hii movie faida mpati.
Kwa zile movie ni ngumu sana, na isitoshe mtu ukiwa unakaa fikiria vitu hivi viwili. Kubali hasara yenye furaha ndani yake, kubali faida yenye ukweli ndani yake. Sasa pale hatuoni hasara yenye furaha wala hatuoni faida yenye kuchukiza mle ndani, hatuoni chochote mle ndani.
Mimi bado sielewi, tudanganya haki ya Mungu.
Sisi tutazidi kuongea hivi na baadaye, huenda baadaye mtakuja kusema tupeni ile kitu ambao waliongea wale majamaa waliongea, hebu tupeni tuisikilize mara ya pili. Sisi tunataka kama pesa inatoka itoke kwa maana, isitoke kwa mchezo mchezo tu.
Yaani
Au unasemaje kijana?
kweli kabisa.
Au ni matajiri wetu sisi? Kaneva unasema kwamba kwamba sisi ukimpaka mwenzio tope na wewe utapakwa. Ni afadhali tuoge tope, lakini matajiri wakae kwa amani. Ni afadhali tuoge tope.
Huu mdomo ni wao, na tunasema mpaka mwisho. Sasa udanganye mimi pale ile movie mimi sijaelewa. So kama namkunjia sio jujuni pasu hivi, ile movie sijaielewa.
Hapa sisi mioyo ni misafi, kila kitu ni kisafi, sawa sawa. Fanyeni kitu chenye uhalisia ndani yake.
Hapa hapaeleweke.
Unaona, mnatuwekea chuki kwa sababu sisi labda tunataka hiyo nafasi. Sisi hiyo nafasi tulianza sisi, ilituanza sisi.
Hiyo nafasi ilikuja yenyewe mara kwanza, ilikuja sisi tukaikataa.
Sisi ndo tukasema, sisi ndo washauri tukasema bana, hii movie iende kule ndio inafanywa.
Kule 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 ndio inapendeza zaidi.
Unaona?
Ila nyinyi ambaye mliochukua hiyo movie hamueleweki.
Unaona? Kama mnaishindwa, sisi tutachukua mamlaka, tutaiendeleza.
Tutakuja huko huko sisi. Tutakuja huko huko, sio mbali. Sio mbali.
Na kama mtuelewi, tutakuja kupigana huko mbele ya movie na mabosi watashuhudia. Pesa haiwezi kutoka kiujinga ujinga. Matajiri wapo wanataka kufanya vitu vikubwa tofauti na hivyo ambavyo nyinyi mnafanya mchezo mchezo. Mabosi wanataka kufanya vitu vikubwa vyenye maana. Agamba watch out part 2.
Tu.
Ahey, chwejero kidogo na chika walonga longa wabangao ambao walavize Kalume. Kaisinye ni Kalume apatikana kwa tu ya jenge. Ahey, ndugu yangu unoka kuibinda kale kuisinya.
Ah, sisi zile mimi. Zinyanusu basi akia Mungu sikuelewa, sorry sikuelewa. Mimi napenda chinu nchisinye, nichielewe.
Ause
Akia Mungu ndombo yangu na. Niona naona nasinya movie, mimi naona mimi nasinya movie, ni mpenzi wa movie sana.
basi
Ila ngambani mzee aja uaje mimi sio ngasisha deka kwanza basi. Ija yako ndio nisinyize full. No sielewe na basi labda la kaida tena maana nielewe hivi. Ya kaida naona kwa naona inazidi kupotea tu. Na sasa kwa diraga.
Basi ni kama hivyo ndugu zanguni, chwe jero cha gamba vino, jero cha wabasa waja ambao ndugu zetu ambao mwi Tanzania mleterwa mashtaka wa Tanzania, wazigula wetu ambao mwi mno mwi Tanzania mwabania wantu wazigula waja ambao wakula wakakuma wakizahano mru mbuyawe Marekani, mbuyawe kabisa wamanyane kuhi kwenhambi Marekani mbuyawe uja atoa simu agamba vibana mie neza huko ongambwani dengwadi uniweregishe, lakini aneza kuno mndu uja aonekana dengwadi kaiha kwake.
KK. Ni mbavi.
Hause kuna mndu kagamba vino mie neza ni afadhali zicheki zose solani nyuwe, lakini solani nyuwe cheki zose mapesa yose solani, lakini hana wazitoze lekerani mtu yuno mie niwerege naye bonkunga mie no mwenye.
Bosi huyo. Wandugu na mtoto Ni mjende naye kwa mkunga. Mara nywe nywe hamuyukomale mkaneza.
Wagamba kwa sababu aneza mie mru uno chidwa kunga nilombeze labda tu ni shilingi 100, 200, 400 na nilombeze, lakini nyuwe mjoba maugeuza kwangu kila chintu mie.
Alafu kuna tabia ino mbwani. Unala mtu Marekani anaweza kuno. Yaani ngokehedizi kuhaja hose ba baiye.
Wose
Tata hii mtono tata liambwani.
mtatenda vi na hamkanywa mere, mwanza kunywa mere shai ya bederwa na nya rangi ageuswa ya mere. Mwanza kuja msere kila siku na mkasindira dona mwanza kuja msere pol mwatakusagula bajero achikuja mnyama de cha jamalahi wazanango walekeni mwika kuma muda wateseka, walekeni waenjoy na wantu ambao walawire kuja na tabia ino ambayo mndu analawa hano anakulemera shilingi yake kamwe mndu ambaye alawire kakuma shilingi 100 tu wakugamba mapesa yake yose abindwa ni mndu uja.
Eni weheni amani walamika.
Tafadhalini
Komani
tafadhalini tuwe hachikogo hakuiza kutoana male kwa sababu mtumbao meze chitoane mpaka kurumba huyo chidumu chitatule kwa sababu waja chishinao tuwe ndugu zetu waja hachidai kumtendera chintu chochose chihie, hachidai kumtenda chochose chihie, tuwe chimanyana na hoye anagaukana chuwe ainjoy kwa sababu mndu aishie naye male ukeza wamwihaka werege naye nipo twalonga na chishida shida, lakini ye chweche chimanyana
na wazazi. Ha kuliko nywe mnakaa naye. Lakini chilabwirana chakugusana za kwedilaga
au se wivu siwedi
za matope tope aja wera dumwera
ulimi nase use wera dunga nakatoza mtutu de mimi nani mimi nyonyo memdao se ni steering it na amezanka
wagare wera kufa. Au ojo chilano halevi. Osi wazazi tafadhalini wadhana waneza. Yaani sawa chikulebera Marekani nao ila inabula time yetu.
Yetu cheni amani.
Chiheni nafasi kadodo tukamnyaze mara imwe ngawe.
Niwe mapesa aja solani bakishani 500 chine nacho chipate chochose chini yose mtozanyu yose na watako kugamba we unga utogereza na mwana wanga meno ngatogerezane na dengwadi yuhi simmanyize vedime mwana uja
Aga ubo unga yo biashara wasinompata. Uitake ala kuta ni muone kwa uso.
watakusenyega
No agere ino Tanzania.
aga vivi hichwe chimanya Tanzania kuliko hivyo wikale we chamwaza vivi yesi mwana de dikobra hagede Dikobra ni mndu mjima na chifua chake na hata wandu washano watu wa usebi na kengira ujeshi eta kwa kamanda ana suruali yake ya kushonesha
Bwana kamga mama ni kuja zake Kukuja bana kama bwana si ngani Rambo.
Wamgamba wana akamwitanga nani ambaye amwitanga Chris Brown mama.
Command Chris Brown abe Chris Brown keza.
Chris Brown gari mwenye chifwenga jagi.
Utaka Chris Brown.
Aye, ni kama hivyo ndugu zangu.
Ngeka hiyo. Alafu mzee yangeheshimiwa ni mzee sho saluti kwako. Yacho cha wazimu wake ngai hivyo vichinyosha neke ngai hivyo.
Ya Young H Melody.
Bana imana kunego kama msanii wa Chigwa wa kwanza chemile na Rayvanny ni uno.
Ni kama hivyo Young H Melody kalava ngoma yake na Rayvanny wa bandia. Moshi banuyo chindedi.
Nuyo yangu ngoja inda mpaka kwa moyo.
Mimi naona piano tusitumira piano yangu manga Young H Melody ngoma ija kitoa.
Yaani kaitoa.
Ija sino chilonge utani ngoma ija kitoa.
Yaani hilo ni mzigo wa kwanza kutoa na msanii mkulu.
Kutoa na Rayvanny.
Nyote kuchechisokera mani kolabo za choni kwa chueni sokera achikunga male.
Sokera.
Chonga sero cho mchitoa na sani wakulukulu kolabo zetu.
Nachwe
Sababu ya jesha una tabia ya kuzungukira hano hangwero tu. Na kutafuta bwana we hano sani wakulu we hano hano. Ile wazungukira mwadhana. Wazungukira mwadhana wa kulanga.
na auze na mwake ngundana kataga mbuzi mbili.
Yake ni yako kweli. Katika studio yake.
Na studio ya mwali track iserezwa.
Ehe.
Studio ile ikawerega.
Kaya kai terus wapi?
Wagamba naongeze record akugamba ngoja huko estate gani.
Gare naweza kwa chini kodi.
Studio ya kubaza, studio connect na nani na betri ya gari. Mara kidogo gari badile mera kuya kuoni bila.
Waga ao ilo abaswa studio ya kubasa tukiro.
Basi nivo
Abu je shine studio ya muya ke ngunda ihe amani.
iyeke mwenye kaika matara blue tu anza kuyabaza vi.
Ihe amani unyo kataga mbuzi mbili.
Ehe, imangagachi tagirwa cho akina mapesa chiaone.
Tafadhali hivi. Alafu muya kauli jalongire jan sipedi leme.
Ijambao chukugona hamwenga.
Amchagona hamwenga.
Yuja
Uya kaputa bangi mtoto kenuka.
uamgambire ye kama aona chuo chagona hamwenga basi neze achunguze kaneva chagona hamwenga misi achikugona hamwenga nao bosi yake ye kalonga hemwenye
Muya agambe chino, muya agambiro chino chose. Kalonga mwenye ni muya ni mnulimi.
hause chuo cha kujibu chocho wenye muya mkamane bakugambirwe ugambirwe weba wagona mweli traki na mbuzi chwe mbona hachikuonga ma
Ugambiwe Ulo kabale. Waga nyumba yake ya nani mtutu. Na chiri moto hiyo.
Nyumba yake asitwa na mabao. Tafadhali muya chini ya amani.
Izo chiri moto basi twayo.
Chwe cha kuheshimu ya bobo yetu, wichiche yetu, we baba yetu, we mjomba wetu. Yose hayo kulongana cha kuheshimu mi. Muya
Mazi wingine chikuinga sola.
chwe achikugona waidi male tafadhali. Kila mtu agona kwake, kila mtu ana kivyake.
Amja tuwaja mbuzi yake.
Ajabu ajabu mbuzi mbele. Nawe tange mbuzi. Ahe, sasa ni kama hivyo jamani, Muyana ikafungua studio yake Moshi kintaki je basi na wasiwasi naye mwedi roli. Wale bwaga wagoja kintaki karikodi we studio hii huko Buffalo. Jamani.
Muya studio ihumuze.
Ahe, kama hivyo vitu cha shukuru ndugu zangu.
Kengai chochocho china mbui na mndu chikala tu chinyi nyongonye matajiri tubani wa kumi kumi asino mwazimize.
Chwe china mioyo ya furaha muda wose china furaha, lakini hicho chimda ni mioyo yetu. Manya chwe wenye tu chagambani.
Kusala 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 na sina.
Udi.